Asante sana studio, asante kwa kazi mzuri. Asante, tafadhali tujitayarishe tunavyoona kwa runinga zetu, tusimame sote kwa kumkaribisha Mheshimiwa Naibu wa Rais. Karibu, karibu tena sana, karibu Mheshimiwa Naibu wa Rais.
From his ex when work is ongoing. Si namna hiyo? Alafu baadaye miradi hiyo mambo hiyo ikikamilika, sasa tuite rais.
Wakati nyumba zile ziko zimejengwa za mawe zinaathirika na moto, kama kuna insurance, naambia sababu ya moto mara kwa mara inakuwa ngumu hata insurance companies kukubali kupea hawa.
Wawekewe security na waangaliwe zile shida zile kidogo kidogo wanakuanga nazo. Your Excellency, I can assure you hawa ni watu wa kuamini. Ama mimi naongea uongo? Mimi naongea uongo? Kwa hivyo
Tulijihisi we cannot just keep quiet when a tragedy like this has happened. So enda ukaangalie watu. Si namna hiyo? Na mahali nahitaji usaidizi, I can always tell him to support us so that by the time he comes, that is the way it should be. That is the way it should be. Now, that is how we understand our work. Mimi tunakazana kuboresha maslahi ya wanabiashara, wakiwemo wanabiashara wadogo wadogo, ili kwa ndiye huyu Githunguri akablock njia, akaongea na rais. So that's when the president asked us and Kimani
niambia tufike saa 3:30. Tena kukakaa kidogo, saa 3. Kukaa kidogo akanipigia akaniambia ni 10:30. Kwa hivyo mimi najua hawa kwa sababu walikuwa wamechoka, najua mtu.
Ni vizuri tuongee na Jaguar na wale viongozi wengine wa Nairobi ili ukutane na wao vile umekutana na viongozi, wakuelezee baadhi ya shida zingine ambazo zina wakumba.
sana and welcome. Ya pili ni shukuru Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, kiongozi wa wengi katika bunge letu la taifa. Ako na kazi nyingi, lakini wakati amesikia
Tuko na mpango ya masoko, ni ukiweza tuweze kusaidia hawa watu, hata kama sio mahali unaundia, kama uko na workshop temporary structures ama vitanda, in case kuwe na janga kama hili, mnaweza kupata ridhaa ama compensation kutoka kwa insurance companies. Kwa hivyo sitaki kusema mengi zaidi ya hayo, na tutaweza kuwasaidia. I know it is not possible to compensate everybody for the losses. Moto, janga la moto likitokea huwa linaharibu kila kitu, au sio? Na hakika hata nyinyi ni mali ya dhamana kubwa sana imeharibiwa, lakini haiwezekani sasa kutoka kwa wana haki ya kutendewa kazi na hawajali nani atakayetenda kazi, iwe ni serikali kuu ama serikali ya ugatuzi. Bora ni soko ziwe safi, wafanyie biashara mahali safi. Mtu ya mkono ya kumfanyia kazi. Sasa ako na mtu ya mkono anaitwa Profesa Kithure Kindiki, na kazi yake ni kufanya hii, kutana na nyinyi, asikize mashida zenyu.
na wakati Mheshimiwa Jaguar, nimesema ni mtu msumbufu sana, lakini uzuri wa Jaguar asumbui mambo yake personal, anasumbua mambo ya wananchi. Na yeye simu kama 100 one day, na ana text 50 SMSs. Sasa unasema na yote hapo hakuna kitu personal. Oh, Marikiti, oh, pa. Na mimi mtu ya mkono ya rais nimemsindikisha. Alafu rafiki ya serikali ya Kenya, mwende mjipange, mkikaka nitatuma salamu ingine kwa hii group. But the most important.